Nikupe jina gani kwani kila ya kiheri ni upekee wangu. Mungu awabariki.
Kwa majina yangu ni Mchungaji Joel Kamau na ninahudumu nikiwa katika kanisa la Revival Churches of Kenya Nakuru chini ya askofu wangu Francis Moya, na ninashukuru Bwana siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kuniokoa, huwa ninahubiri nikiwa nimeokoka, na ninashukuru Bwana kwa sababu ya kila nafasi ambayo ameweza kutupatia ya kuweza kulileta neno lake. Na naamini ya kwamba huwa ninasema ya kwamba kama ninaweza nena tu ujumbe mmoja ubadilishe maisha ya mtu, nitakuwa nimetimiza malengo yangu ili ambayo Bwana atakuwa amenituma kutimiza katika dunia. Kwa hivyo nikihubiri ujumbe, mtu apone, mtu abarikiwe, mtu maisha yake yabadilike, hiyo ndio inakuwaga mtazamo wangu na hiyo ndio maombi yangu kwa Mungu, ya kwamba wakati wote nipatapo nafasi kuwe na mtu maisha yake yatabadilika. Kwa hivyo ninashukuru sana na ninasema ya kwamba Mungu awabariki sana. Na niseme ya kwamba hatufungi ili tujimalize, lakini tunafunga tupate faida za kiroho, kwa sababu maombi ya kufunga yanashukisha Mungu na yanafanya Mungu aweze kuachilia nguvu zake katika maisha yetu. Hatufungi tubadilishe Mungu, lakini tunafunga tujibadilishe sisi ili tuweze kukaribia Mungu wetu kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale hawakuweza kupata nafasi ya kunisikiliza, kufuatilia kwa mitandao, ninaamini ya kwamba mtabarikiwa. Kuwa na mke mzuri ni vizuri na ni baraka. Kusoma ni vizuri na ni baraka. Kuwa na jamii ambayo imefanikiwa na biashara nzuri na maisha mazuri. Elewa siri ambayo imefichika katika magoti. Watu wanaweza kutumia muda wao kufanya kazi wafaidike katika maisha haya. Watu wanaweza kufanya bidii wahakikishe ya kwamba watoto wao wanasoma, maisha ya watoto wao imeendelea vizuri. Pia watu wanaweza kutia bidii kujenga manyumba, kununua magari na ni vizuri. Lakini siku ya leo ninasema ya kwamba ni vizuri tuelewe ni nini tunaweza kupata katika maombi wakati tutatia bidii yetu katika kutafuta Mungu katika maombi. Watu wanaweza kuwa mahali fulani kwa muda mrefu wakiongea gunzo zao. Bwana Yesu asifiwe. Wakiongea mambo ya vile wataweka mikakati ya kuendeleza maisha yao, lakini hawawezi kuwa na muda mrefu wa kuelewa na kuwa na nafasi na Mungu wao. Lakini tukielewa siri ambayo imefichika katika magoti, wewe utabadilisha dunia, wewe utabadilisha jamii yenyu, wewe utabadilisha jamii yako kwa magoti. Kama kuna kitu ambacho mimi hudhamini sana ni wakati wangu na Mungu katika maombi. Naweza kuwa na shughuli nyingi ambazo zinaweza kunisuiria nipate nafasi na Mungu, lakini huwa ninasema ya kwamba hata kama nina shughuli nyingi, hata kama kuna mambo mengi yananihitaji niyashughulikie kila siku, lazima nitafuta wakati wangu na Mungu, kwa sababu nimeelewa ya kwamba wakati unapata nafasi yako na Mungu, hapo ndipo unamwambia shida zako, hapo ndio unamwambia kile unahitaji, na hapo ndipo unapata nguvu ya kuendelea mbele kumtumikia, nguvu ya kuendelea kuwa baraka kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu mwenyewe katika kitabu cha Luka 11 tunaanza pale, uone ya kwamba vile Yesu aliambiwa na mwanafunzi mmoja pale, ili siku ya leo kama unanisikiliza na udhamini maombi, kuanzia siku ya leo Mungu awachilie neema ya kuomba katika maisha yako. Kama umekuwa ukiomba lakini ikafika mahali ukaona ya kwamba nimeomba Mungu sana, lakini mambo yale nimekuwa nikiomba hayajatimia, nataka nikuambie kuna wengine waliomba miaka mingi kuliko wewe, lakini hawakukubali kutoka katika magoti na kutafuta Mungu. Mimi ninaomba siku ya leo tutakapokuwa tunaendelea, Mungu awaachilie neema ya kurudi pale kwa magoti, maana pale ndipo tunakutana na Mungu, pale ndipo tunapata njia ya kuelewa ni nini Mungu anataka na maisha yetu. Biblia inasema katika Luka aya 11 mstari wa kwanza ya kwamba ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katikati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Bible inasema mwanafunzi huyu mmoja akamwendea Yesu, akamwambia Yesu, utufundishe kuomba. Na sijaona mahali wanafunzi walimwambia Yesu wakamwambia tufundishe kutoa mapepo, tufundishe kutajirika, tufundishe kulea watoto. Hapana, wanafunzi walimwendea Yesu wakamwambia tufundishe kuomba. Kwa nini walimwambia Yesu awafundishe kuomba? Kwa sababu baada ya kutembea na Yesu waliona miujiza ikifanyika, waliona vipofu wakipona, waliona viziwi wakisikia, wakaona viwete wakitembea, wakaona watu waliokuwa wamefungwa na kupagawa na mapepo wakifunguliwa kutokana na huo utumwa na kuweka huru. Wakaelewa ya kwamba Yesu kuna siri aliyo nayo ambayo sisi hatuna. Itabidi ili tuweze kuandamana na yeye, lazima tuelewe hii siri. Wakati huu wako hapa na hata wakati ataondoka tutaendeleza hiyo siri. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa unaona wakati wote Yesu alikuwa akiomba, hakuwa anang'ang'ana hata kufufua wale ambao walikuwa wamekufa. Alikuwa anasema maneno mawili. Hata alipofika kwa Lazaro alisema hapana, nyinyi mfungue, mtoe jiwe, kwa sababu nyinyi ndio mlikuwa mmemweka. Muende mumfungue kwa sababu nyinyi ndio mlikuwa mmemfunga. Yeye akaita Lazaro na Lazaro akafufuka. Hakung'ang'ana, lakini nyuma yake alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na maombi. Kama ni Pastor Joel leo ambaye aombe mtu amefufuka, ningeita mpaka Mikaeli tusaidiane afufuke. Ningeomba maombi yote ya sauti na masaa mbili, fufuka, fufuka katika jina la Yesu. Lakini Yesu kwa maneno mawili wafu wanafufuka. Kwa neno moja na kutata tu na Bartimayo, anamuuliza Bartimayo, mwana wa Timayo, unataka nini? Mimi ninataka kuona. Sione. Bwana Yesu asifiwe. Anakutana na mama ambaye alikuwa kwa muda mrefu, miaka 12 amekuwa na shida ya damu. Bible inasema tu hata sio kunena, aligusa vazi yake, naye huyo mwanamke akakuwa mzima. Nini ambayo ilikuwa ni siri ya Yesu? Ni siri ya maombi ambayo wanafunzi walitamani wafundishwe, kwa sababu mtu anayeomba ni mtu anayeshinda. Mtu anayeomba ni mtu anayejua mwelekeo wa Mungu katika maisha yake. Unaweza kuwa mwimbaji mzuri na sauti nzuri ambayo ukisimama hapa sisi wote tunaimba vizuri na tunafurahia, lakini wacha nikuambie, ukiwa mwimbaji bila maombi hauwezi kuguza mioyo kama vile Mungu alivyokusudia. Unaweza kuwa mhubiri mzuri, unaweza kuwa mshirika mzuri, unaweza kuwa kiongozi mzuri wa kanisa, kiongozi mzuri unayenisikiliza, lakini ukikosa maombi kazi yako haiwezi kuwa na matunda. Kuna wakati utakuwa inafika unalemewa na mambo, sio ya kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe, lakini wewe mwenyewe ulikataa kukaa mahali pale pa maombi. Maana hata Yesu ndiye afanya mambo makubwa. Bible inasema alikuwa anaomba wakati mwingine usiku kucha, wakati mwingine anaamuka asubuhi na mapema, anawacha wale ambao alikuwa na wao, anaenda faragani mahali peke yake, anamtafuta Mungu, anaambia Bwana, unipe nguvu ya kuendelea, unipe nguvu nikiombea wagonjwa waweze kupona, unisaidie nimalize mwendo wangu vizuri. Ninajua mbele yangu kuna msalaba, lakini mimi ninaomba unipatie nguvu ili nikaweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Ukielewa maombi, wewe umepona. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni zaidi ya kuwa na digrii, kwa sababu hata sisi hatuna, lakini kwa sababu ya kuomba Mungu ametuhurumia. Ukiwa na digrii na uwe muombezi, wewe utafanya mambo makubwa. Sio ya kwamba mambo mengine Mungu hajakubali kutusaidia, lakini watu walikosa kuwa watu wa maombi. Shughuli zimekuwa nyingi. Unaweza kuona mtu anaingia kazini mwake saa 1, anafunga saa 12 bila kukaa chini, hata bila kukula lunch.
lakini hawezi kupata dakika 10 za kumwambia Bwana, mimi ninakuhitaji. Na ndiposa tukasema wiki hii inayoingia mimi nitamtafuta Mungu, na wewe pamoja na mimi wacha tumtafute Mungu, kwa sababu kuna siri kubwa ambayo imefichika katika magoti. Bwana asifiwe. Kwoguo twambe tunyitane, tuelewane. Yesu hakuambiwa afundishe kutoa mapepo, si ni kweli? Yesu hakuambiwa na wanafunzi tufundishe kutoa sadaka. Hapana. Yesu hakuambiwa tufundishe vile tutaweka familia yetu vizuri. Wanafunzi walielewa huyu mtumishi ama huyu Yesu kuna siri isiyo ya kawaida ambayo ameibeba, na wakakuja wakafanya labda infotract yao kama wanafunzi, wakaona vile mambo inaenda. Hata sisi tulijaribu kuombea mtu wa kifafa hakuamka, ni nini? Ndio wakaelewa hapa. Luka aya ya 10 na Luka 11 mstari wa kwanza. So Yesu sasa na yeye akaelewa, wamejua kitu ambacho labda kwa muda mrefu hawakuwa wamejua. Akasema ya kwamba na mimi nitawafundisha. Jambo la kwanza akawaambia, msalipo semeni Baba yetu uliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. So alitaka kuwapatia information ya kuambia mnapoenda kwa Mungu, hamuendi kwa Mungu kama kwa shosho, hamuendi kwa Mungu kama kwa anko yako. Bwana Yesu asifiwe. Hauendi kwa Mungu kama kwa grandmother wako, hauendi kama kwa mjomba, hauendi kwa Mungu kama kwa jirani. Unaenda kwa Mungu ukijua Mungu ni baba yako. Bwana asifiwe. So hatuendagi kwa Mungu kama kwa mjomba ama kwa guka ama kwa shosho. Na ndiposa Yesu wakati anafundisha wanafunzi wake uelewe, anawaambia semeni baba yetu wabi, kuwaeleza ya kwamba hatuendi kule kama wageni kuomba Mungu, hatuendi kule kama majirani, tunaenda kule kuomba baba yetu. Na mtu yoyote wakati ameokoka, yeye ana haki ya kuitisha chochote anachokihitaji kutoka kwa Baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama umekuwa ukienda kwa Mungu kama mjomba ama kwa anko ama unatumana kama mahali wewe huwezi kujipeleka, sasa siku ya leo ninataka uelewe, wakati unaenda kwa Mungu unaenda kwa baba yako, na ukiingia kwa baba yako uko na uhuru. Bwana asifiwe. Hata wakati mwingine, kwa sababu nina vijana, wakati mwingine nikiwa nimelala wananiamshaga hata nikiota. Wanakujaga tu, mtu ameingia bedroom. Kwa nini? Ana haki, ni kwao. Bwana asifiwe. Wakati mwingine wanaweka kama ni TV vile wanataka, kwa sababu wana haki ya kuwa kwa. Lakini kijana wangu akikuja kwako atakuwa kama mgeni, hatakubali hata kwenda bedroom, hata TV kushika remote labda umruhu. Bwana asifiwe. So hivyo hivyo tuna haki ya baba wetu wa mbinguni kutupatia vitu vyote tunavyovihitaji. Tuna haki tukiwa kama mama, tukiwa kama wazee, tukiwa kama vijana, wa kwenda mbele za Mungu kama baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama ninakuombea, una haki ya kujiombea, kwa sababu tunadili na baba yetu sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. So ndiposa akawaambia ya kwamba mnapoomba semeni baba yetu baba yetu aliye mbinguni. Kwa hivyo nitakuwa ninaenda mbele za Mungu, ninamwambia kile ninahitaji, kwa sababu sio ango, sio mjomba, oh, kumbe hata sio jirani, kumbe hata sio pasta, kumbe ni baba yangu. Kwa hivyo mimi ninaweza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa hata katika kitabu cha Waibrania Biblia inasema na tukisongee kiti cha rehema tupate rehema. Kwa hivyo sio tunasongea kwa sababu tunaenda kwa baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukikuja hapa hatuwezi kusema kanisa ni yetu. Hii ni kanisa ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Na akaendelea kusema ya kwamba mnapoomba semeni baba yetu aliye mbinguni. So wakati unaenda, jua una haki ya kuitisha kitu chochote. Jambo la pili, tunaendelea. Jambo lingine akasema jina lako litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mahali ambapo anasema jina lako litukuzwe ni mahali tunamuinua Mungu. Wakati wote unaenda kwa Mungu kama baba yako, unamtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia ubali huu nimefika ni mkono wako Bwana. Kama sio wewe mimi singekuwa hai.
Kuna wengine tulizaliwa na wao siku moja, leo wako kaburini, mimi niko hai. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana sijapata kile ninahitaji, lakini wewe ni mwaminifu, ulipopigania wana wa Israeli. Maombi hiyo inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Unakaribia Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umekaribia nini? Unamwambia ukuu wake, unamwambia vile alivyofanya. Katika Biblia vile alitengeneza bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulifika kwa baba yako. Unaelewa ni nini baba anahitaji. Na ndiposa Yesu akawaambia, mimi leo ninawafundisha hii sala kwa sababu wengine huwa liomba lakini bado halijaweza kuwa na ufunuo zaidi. Leo ninakufunulia na kuambia, jua unaenda kwa baba yako. Pia ukishafika kwa baba yako mtukuze. Kama sio Mungu wewe ungelikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Si wengine ndio waokoke, Mungu amewapigania kutokana kwa mambo mengi sana akawaleta katika ufalme wake. Unahitajika kushukuru Mungu na kumtukuza kwa sababu yeye ameinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia Mungu, tangu nisaliwe hakuna mwingine kama wewe. Unamtukuza. Yeye amekalia kwenye kiti chake cha enzi. Yeye anatamaraki. Yeye ni mkubwa. Sasa wale ambao wanasema tunaombaga dakika 5, niulize swali. Mpaka sasa tuko dakika ngapi? Kuna wengine wanasema tunaombaga dakika 1, maombi inaisha mpaka tumeombea mpaka rais. Sasa mpaka mahali tumefika, baba tu kufika kwa baba na kumwambia jina lako litukuze. Si umemaliza dakika 10 ukiomba? Jambo lingine akawaambia namna gani? Bado Biblia inaendelea kusema jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Akawaambia wakati baada ya kumtukuza, kumwambia wewe Mungu ni mwema, wewe Mungu ni mwaminifu, wewe watupenda, wewe umetupigania vita, wewe umejawa na utukufu na ukuu wako. Baada ya kumwambia hivyo, Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema jina lako litukuzwe, Baba yetu uliye mbinguni, jina ufalme wako uje. So kumaanisha ufalme wa Mungu uje ni kumaanisha unaalika Mungu akuje atawale pamoja na wewe hapa. Unaitisha ufalme wake. Unajua ni kumaanisha ukisema ufalme wa Mungu ushuke, ni nani atatawala Mungu akishuka? Si ni yeye atatawala. So unaanza kumwambia Mungu, tawala maisha yangu. Tawala Bwana katika kanisa letu, kuwe na wokovu katika nchi yetu, katika maisha yetu. Hapo ndipo mtu anapataka nafasi ya kuombea kanisa, kuombea watu waokoke, kuomba Mungu amsaidie kujua njia ile anahitajika kupitia. Ufalme wa Mungu ufanye nini? Ushuke. Na ufalme wa Mungu ukishuka, mnaanza kutawala na yeye. Sasa mkitawala na Mungu hii dunia, ni nini iwezi kukuondokea kwa barabara? Mkitawala na Mungu kwa hii dunia, ni nini hauwezi kupata? Bwana Yesu asifiwe. So tunasema ufalme wake ufanye nini? Ushuke. Watu waokoke, wawache miraa, wawache bangi, wawache pombe. Ufalme wa Mungu ushuke, ubadilishe maisha ya watu ambao wamekosa kusikia sauti ya Mungu, waweze kusikia sauti yake. Hapo ndipo unalilia hata watoto wako na kusema sasa ufalme wa Mungu ushuke, utawale watoto wangu waokoke, utawale familia yangu ijuane na Mungu. Unaambia Mungu sasa ashuke afanye nini? Atawale pamoja na wewe. Tunaendelea. Pia Biblia inarudi inasema ufalme wako uje, mapenzi yako yafanye nini? Sasa hii ndiyo maombi wengi wanashindwa kuomba, kwa sababu wengi huwa wanataka mapenzi yao ifanye nini? Itimie. Lakini Yesu alipokuwa anafundisha wanafunzi wake aliwaambia, mnapoomba semeni mapenzi yangu yako yatimie. So unaambia Mungu, mimi ninaomba, ninataka hii kazi, lakini ninaomba mapenzi yako iweze kutimia. Mimi Mungu ninaomba uniondolee, kama vile Yesu. Si mnaona Yesu anaomba katika Gethsemane, analia sana kwa sababu mapenzi ya Mungu ilikuwa ni yasulubiwe pale msalabani tupate wokovu siku ya leo. Lakini ili asulubiwe, safari ile ambayo alikuwa aipitie ni safari ya uchungu. Alikuwa amengojewa na akina Pilato, alikuwa amengojewa na kubeba msalaba mpaka afike pale Golgotha. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amebeba, yani mbele yake, kwa sababu ni mtu wa maombi, alikuwa anaona mambo ambayo yanamngojea.
anakuwa na huzuni katika moyo wake, lakini anasema ya kwamba hii sio mapenzi yangu itimie. Kama ingelikuwa ni mapenzi yake, angelisema hiki kikombe kiondolewe, kama vile anaomba katika Gethsemane. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema hapana, nataka mapenzi yako Mungu ikaweze kutimia, kwa sababu hakuwa hapa duniani atimize mapenzi yake, alikuwa hapa duniani atimize mapenzi ya Mungu. Hata sisi wakati tumeokoka, tuko hapa duniani tutimize mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine tunaweza kuomba mambo, lakini wakati hatutaki kupatia Mungu nafasi ya mapenzi yake, wakati mwingine tunajikwaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hata anaweza kuwa anaomba wawachane na mke wake. Mtumia awache atoke Mungu katika jina la Yesu. Huyo mke amenisumbua hata anipiki. Bwana uko offside. Wewe unaomba offside. Wewe, Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu anaomba akiwa offside. Sasa aelewe mapenzi ya Mungu ni kusiwe na matengano ya mume na mke. So huwezi enda kwa Mungu muombe ate sasa hiyo ni mapenzi yako. Mapenzi ya Mungu ni ukae huko ulete utofauti ya kwamba unaweza kukaa kwa ndoa na hata huyo mume siku moja aokoke aseme Yesu ni Bwana, hata yeye awe candidate wa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wote unapoomba, omba mapenzi ya Mungu yafanye nini? Itimie. Pia hata vijana wengine wanaweza kuwa kanisani wanaomba ya kwamba mapenzi ya Mungu, mimi sitaki kufanya harusi kanisani, kwa sababu bado yeye anasema harusi ni ngumu. Anaenda mbele za Mungu anasema, sasa jameni, sisi tunaleta hawa vijana wote, sisi tunataka wafanye ndoa kanisani. Bwana asifiwe. Hawawezi enda kukua nao wanaomba vingine, hata wataki kufanya harusi, hata ni njia ngumu. Hakuna njia ngumu. Kama ni ngumu hata sisi tuliipitia tukashinda. Hata wewe jikase, wewe sio wa kwanza na hutakuwa wa mwisho. Usikubali kushindwa. Bwana asifiwe. Lazima vijana waamue na waamue vizuri, na tuombe mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni kijana aishi maisha ya utakatifu mpaka wakati wa ndoa. Hakuna maneno ya road testing. Testing ni ya gari lakini sio ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama ni kijana, mapenzi ya Mungu ni uelewe ni gani, ili hata unapoomba unaambia Mungu, mapenzi yako yatimie ya utakatifu katika maisha yangu. Mimi ninakataa mwili wangu kutumiwa na shetani na madhambi. Ninakataa. Na hata hiyo siku unalala kanisani kwa sababu wewe ni kijana, hata usipokula hakuna mtu atakuuliza. Hauna watoto, hauna nini. Unakuja unalala hapa. Unaambia Mungu mapenzi yake ifanye nini? Itimie. Bwana asifiwe. Kama ni ndoa yako unaambia Mungu mapenzi yako itimie ya mimi kukaa na huyu mume na kusiwe mtu ataingilia kati ya bomoe ndoa yangu. Unasimama na unaambia Mungu mapenzi yake yatimie. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wote unapima maombi yako. Maombi yale unaomba, unaomba Mungu, unapatia Mungu nafasi ya mapenzi yake. Unaweza kuwa uko hapa, labda unaomba Mungu unataka kuweka kazi. Wewe umesikia kazi ya mahindi ndio mzuri. Wewe unaenda na hiyo kazi ya mahindi, lakini Mungu anakuongoza anakuambia hapana, wachana na kazi ya mahindi, hasa kuuza njugu. Wewe wacha kuuliza maswali. Mungu ndiye anajua ukienda kwa hiyo barabara ni wapi anataka ufike. Bwana Yesu asifiwe. So katika maombi yale tunaomba, wacheni tukubali mapenzi ya Mungu itimie katika maisha yetu. Kama ingelikuwa ni mapenzi ya Yesu vile alikuwa anaomba, hangekubali kufesi msalaba. Lakini yeye alisema mapenzi ya Mungu katika Gethsemane, akasema mapenzi yako Bwana iweze kutimia. Moyo unapenda. Si unaona? Yeye Biblia inasema katika Gethsemane aliomba mpaka jasho yake ikamtoka kama damu, kwa sababu yeye hakutaka kutimiza mapenzi yake, alitaka kutimiza mapenzi ya Mungu. Na wakati mwingine, wakati tunatimiza mapenzi ya Mungu, wakati mwingine sio rahisi, utachukiwa, utakataliwa, lakini ni heri uombe Mungu mapenzi yako itimie katika maisha yako, kwa sababu mapenzi yako ikitimia, wewe utakuwa baraka kwa wengi, wewe utakuwa mtu ambaye utabadilisha dunia na jamii kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usikubali ujipatiane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mapenzi yako. Watoto wangu sina mtu wa kuwalipia nyumba, sasa mnataka nidu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nitafute mtu atanisaidia.
Nyinyi hamjui hivyo. Hapana, mapenzi ya Mungu ni ukae hivyo. Wale watoto Mungu amekupatia, unaweza uwalee, wasome, waende university. Yale mambo unatamani kutoka kwa watu wengine, wao watoto Mungu awatumie, walete kwa nyumba yako mpaka uaibike ukiona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakubariki, anakushangaza kwa sababu ulikubali mapenzi yake ifanye nini? Itimie. Ni heri nikae single lakini niishi maisha nikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri nikose kulipiwa nyumba lakini nikae maisha nikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Daudi anasema nikiwa na Mungu niko na kila kitu. Kwa hivyo kile nitaomba ni mapenzi ya Mungu. Ni kweli nina watoto lakini nitawalea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto nitawatabiria waende mbali. Hawa watoto watasoma. Hawa watoto hata hii nyumba sitafungiwa, na sio lazima niishi single kwa sababu nina watoto. Mungu ni wa baraka, atanibariki hata niishi ya nyumba ya ambayo ina rumu nne, na hata hivyo nijenge yangu bila kusaidiwa na mtu, kwa sababu baba yangu ako na kila kitu ambacho ninakihitaji. Tuache kujidunisha, tuelewe Mungu wetu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe mapenzi ya Mungu iweze kutimia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu ikitimia katika maisha yetu, hapo ndipo tutakuwa tunatimiza kile Mungu anataka tutimize hapa duniani. Na ndiposa nimesema Yesu alipoomba katika Gethsemane, yeye alienda, alifesi msalaba. Yeye alifesi msalaba akiwa mtu aliye na nguvu. Hakufesi msalaba akiwa mtu ambaye anainama. Aliface courageous, hata kama na uchungu na damu ikimtoka, aliface. Na ndiposa siku ya leo umeokoka na mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Bwana Yesu makofi. Rasma maishani mwetu, kama ni kijana ama mzee ama mtoto, mapenzi ya Mungu itimie katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo kwa mapenzi ya Mungu kutimia, wengi tunaondokea, kwa sababu kuna ile laini tunataka Mungu apitie. Wewe usingojee Mungu kwa hii mlango. Mungu anaweza tokea kwa mabati. Bwana asifiwe. Okorwo mwetagĩrĩra maru-inĩ, umenye Ngai no oke o agerere o kũrĩa guothe angĩgere. Kama unangojea Mungu kwa magoti, jua ya kwamba anaweza kupitia mahali popote, anaweza taka kupitia. Bwana asifiwe. Akisikia atatumia. Bwana asifiwe. Lakini mimi kwa maombi, mapenzi ya Mungu ikatimia, roli nikapata na 500,000. Hiyo ingine ni tupigie Bwana makofi. Tuachilie Mungu mapenzi yake ifanye nini? Itimie. Tunaendelea tena. Mapenzi ya Mungu yatimie hapa duniani kama vile ilivyo huko mbinguni. Mapenzi yake itimie hapa. Kwa hivyo kile ninafanya hapa hata mbinguni kinajulikana na kinakubali. Kama Mungu ufalme wake umekuja hapa, sisi tutatawala pamoja na yeye, hata huko tutatawala pamoja na yeye. Kama hataki dhambi, hata hapa hakuna dhambi. Bwana asifiwe. Kama anasimama na haki, hata hapa ni ifanyike kule mbinguni. Kama Mungu huko mbinguni anaimbiwago, hata hapa tunamuimbia, kwa sababu hiyo ni mapenzi yake. Bwana asifiwe. Utupe leo, utupe siku kwa siku riziki yetu. Nataka tuelewe hapa. Hebu kila mtu tusome hapa. Utupe siku kwa siku riziki yetu. Kwa hivyo ni kumaanisha mtu yoyote anayeomba lazima aombage kila siku. Kwa hivyo usipoomba siku kwa siku, kuna wakati utakosa. Kwa hivyo inahitaji kila Mkristo ajifundishe maombi ya kila siku. Sio ile ya simamoto wakati moto imekuja ndio inaonekana. Hapana. Hata wakati unakula unaangalia uko na kuku, friji imejaa, nguo uko na nyingi. Bwana asifiwe. Watoto umelipia shule, kwanza hiyo siku ndio unalala kanisani kuomba na kutafuta Mungu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine, wakati huwa ninaomba, huwa ninashukuru Mungu hata ile chakula ninakula, hata kuweza kulipa nyumba, hata kufaa. Sio ya kwamba sina uwezo wa kwenda kwa duka na kununua. Mimi nimeamini chochote nilicho nacho na yoyote ninayoweza kufanya ni kwa sababu ya kusaidiwa na Mungu. So unajaribu kufanya ushirika wako na Mungu uendelee kuwa mzuri kwa sababu ya kumuomba. Biblia imesema siku kwa hapa sasa ndio watu wanaasaga. Mtu anaingiaga maombi. Baba, nimekuja mbele zako, kumbuka chakula sijapata. Jameni, Yesu alitufundisha, si mugai. Bwana, si tuangalie vile Yesu alifundisha wanafunzi wake. Hauwezi ingia tu direct. Unaona hata rais ndio Atoe kitu vile ambavyo nyimbo zinaimbagwa ndio roho itulie, ingalau wakati atakuwa anaenda awache kama ame. Bwana asifiwe. Na kuna mmoja nilionaga siku moja aliendaga hata kabla kiongozi hajakaa chini, akaleta wimbo. Sijui ilikuwa ni wimbo ya hatuna choo. Aliambiwa hiyo wimbo inyamase. Bwana asifiwe, inyamase na isimu, na watoto wakaibishwa sana. Sijui ilikuwa ni governor wa wapi. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Yeye ameingia saa hiyo na nyinyi mnaanza kumwambia choo. Mungeiba kidogo mseme amefanya kazi, msifu yeye roho ikue. Aliaibisha hawa watoto sana. Akasema atajenga hiyo choo, lakini hiyo sio njia ya kufundisha watoto ati waimbe ndio wapate kile wanataka. Bwana asifiwe. So Biblia imetuambia utupatie riziki yetu ya kila siku. Kwa hivyo hapa ndio watu wengi wanaombaga hii maombi. Tusaidie kujenga, tusaidie kununua buroti, tusaidie tupate chakula, saidia watoto wangu. Hapa ndiyo maombi hayo yako. Lakini hayo maombi yanataka mtu aliye na nidhamu ya kuomba siku kwa Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio kuomba Jumapili hapa siku ya leo tukisema Bwana asifiwe, tujipeleke mbele za Mungu. Sasa wewe mpaka Sunday ndio tena utakuja tujipeleke mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Sasa wewe vile hujafanya ni kufundishwa, haukuwa umefundishwa. Na ndio nimekufundisha leo, ninakuambia Mungu anataka ushirika wetu katika maombi uwe ni wa kila siku. Bwana asifiwe. Unamwambia ni asante kwa yale amekufanyia na unamjulisha mambo yale unahitaji. Na ndiposa katika kitabu cha James 5:13 inasema ya kwamba kuna mtu yeyote aliye na shida, mtu huyo na aombe. Wewe uko na shida, kama haupati nafasi ya kuomba, Mungu atakusaidiaje? Na Biblia na Mungu hakuji kujibu. Ninasema ya kwamba Mungu hakuji hapa duniani kama mwanadamu mwenyewe hajamualika. Ufalume wake huu, si Mungu ako na uwezo wa kufanya ufalume wake uje, lakini inahitaji mwanadamu aitishe kile anataka kwa Mungu, naye Mungu aje ajibu maombi yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inahitaji kijana Brandon na wengine, Karanja na akina Mainge na wengine, magoti kila siku, ukimwambia Mungu unamhitaji kwa sababu ya masomo yako, kwa sababu ya future yako, na unaomba mapenzi ya Mungu ya utakatifu iwe kwa maisha yako. Kama uko kwa ndoa, ndoa ni ya kuombewa kila siku, unamjulisha Mungu kile unahitaji. Kama una matatizo, Biblia inasema ya kwamba tusijisumbue kwa jambo lolote, lakini kwa kila jambo kwa kuomba na kusali, haja zetu na sijulikane na Mungu. Haja zetu zitajulikanaje na Mungu? Na watu ambao wako busy, na watu ambao hawana nafasi ya kuomba, lakini wana nafasi ya kuingia TikTok, wana nafasi ya Facebook. Mtu anaweza kaa masaa 4 akiona kucheka kucheka kucheka, lakini masaa ya maombi ati amelala, hakuna point. Hamjasikia watu kama hao? Bwana asifiwe. Ati sina point leo, sina breakthrough, lakini aingia TikTok. Wewe ni vile siku watu wanacheka peke yao. Bwana asifiwe. Ameingia hapo amelala. Hata wengine wanararaga na simu mpaka simu inaanguka kwa kitanda kwa sababu ya vile wamecheka mpaka TikTok na nini. Hizo vitu ni vizuri, lakini tusipatie kiwango. Bwana asifiwe. Wakati mwingine onaga hiyo simu hapo, unaweza ingia Facebook, unaweza ingia TikTok, si hauna watu wa kuweka status, uko na wao, lakini wakati mwingine unajipatia muda, inapumzika na unajipatiana mahali ambapo ni pamaana pa kutafuta Mungu, pa kutafuta Mungu katika maombi, ili Mungu aje aingilie hali ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunanugunika? Tunanugunika kwa sababu tumekataa kuomba. Kwa nini tunaomba na hatupati? Tunaomba vibaya, tunataka tuombe wengine waone, wengine wajue. Hapana, tunaomba Mungu akitenda, utukufu uwe ni kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mnanisikiliza, mumeomba miaka mingi, mnauliza bado maombi inafanyaga kazi? Mimi nataka nikuambie bado inafanyaga kazi, kwa sababu hata Ibrahimu aliomba na akamaliza miaka karibu 100, lakini Mungu alimpatia kile ambacho alikuwa amemuahidia. Kwa hivyo naamini ya kwamba hakuna mtu ameomba na kungojea hiyo miaka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile unaomba, endelea kumwaminia Mungu kwa sababu ni mwaminifu. Kile inahitajika ni uelewe ile njia ninaomba ndiyo mapenzi ya Mungu, na kile ninahitaji. Sasa niulize, Kijana akiomba meli siku ya leo ama ndege, hata wewe ndege na hujakula. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunaenda kwa maombi na hekima. Bwana asifiwe. Lakini vile unavyoendelea kumkaribia Mungu kwa maombi, hivyo hivyo ndivyo unazidi kupata ufunuo. Bwana asifiwe. Ninapoendelea kumalizia niseme ya kwamba Biblia inasema ya kwamba utusamehe dhambi zetu. Sasa hapa napo tumeingia kwa mtihani mwingine. Mtu anataka Mungu amsamehe, mtu anataka Mungu asikie maombi yake, lakini yeye mwenyewe hakubali kuachilia mambo ambayo yanaweza kunajisi moyo. Na unajua wakati mtu amefanya, Biblia inasema, Biblia hapa imeendelea imesema vizuri, utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila tumuiae. Bwana asifiwe. So pia hapa ni mtihani kubwa, na hii imelemea Wakristo wengi mnaonisikiliza hata kutoka mbali. Mambo ya msamaha, hata wakati nimekuwa kule katika radio, wengi wanataka kuelewa sana kuhusu msamaha. Mwingine anasema huyu alinifanya, lakini moyo wako ukubali kuachilia mambo kwa uwepesi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiwa na moyo mzito hata kuomba inakuwa ngumu. Bwana asifiwe. Nasema kama vile niliwafundisha juzi na sitaki kurudia hapo. Ni kweli unaweza kuwa umefanyiwa mambo mengi, lakini kuwa na moyo wa kukubali kusamehe. Bwana asifiwe. Pia wakati unaenda mbele za Mungu, unaomba Mungu akutakaze mawazo, akutakaze moyo wako zile dhambi umefanya. Bwana asifiwe. Ili wewe na Mungu unapoomba kusiwe chochote kinaweza kusuiria. Wakati mwingine nilikuwa ninaomba sana, na wakati nilikuwa ninaomba sana, wakati nilikuwa nimeajiriwa kampuni ya barabara, tuliwachana na huyo mtu kwa njia isiyokuwa mzuri. So wakati nilienda pale, nikaenda nikapiga kelele, si unajua mtu vile na nini, nikapiga kelele na nikagonga meza. Kumbe hilo jambo halikuwa ni mapenzi ya Mungu nilifanye hivyo. So baada ya kugonga meza, nikaomba sana mambo yangu, hata ninakumbuka na nilikuwa kazi, mpaka siku moja nikanyenyekea sana, nikauliza Mungu ni nini? Kwa sababu nilikuwa nimebakisha nyanya moja kwa nyumba na kaugali. So wakati nilikuwa nakula hiyo kaugali na nyanya hiyo moja, na kukwasika, si unaona ugali na nyanya na haijakarangwa. Ila nauliza Mungu, hii shida ni nini? Ndio wakati niliomba sana na uchungu ya nyanya. Sasa unajua saa hiyo nilikuwa nina Bwana asifiwe, na uchungu ya nyanya. Sasa unajua saa hiyo ninaenda nikiwa mnyenyekevu sana kwa Mungu, juu sina otherwise. Kama sio Mungu mimi ni young family, ni kulima nini? Ulisema ni kulima nini? Kulima sifanyi nini? Siwezi. Young family wanajua kuna ujumbe ninawaambiaga. Kulima siwezi. So ningeenda kulima. So katika hiyo uchungu mwingi na kujiuliza maswali kwa sababu ya kukula ugali na nyanya, nikakaa chini tusemezane na Mungu. Nikaomba, nikaomba, saa Mungu ndiye akaniongoza yule mzee nirudi kwake na niende na zawadi, mambo yangu itakuwa mzuri. Mimi nikasikia hivyo, na niliambia watu asubuhi wakati niliomba vile Mungu alinisaidia kuelewa sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya unaona mahali ulikuwa umeenda na umegonga meza, si unaona hapo ni kunyenyekeshwa na Mungu sawa sawa. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa ananifundisha niwaachilie ile kitu yoyote nilimeshawahi kufanya, hiyo sio mapenzi yake na hiyo ni dhambi. So mimi nikaenda na nikabeba jogoo mbili. Nikaenda nikapata mtu wa Mungu, nikamwambia nimekuja, sikumwambia ni Mungu amenituma. So nilikuwa nimekubali vile ataniambia ndio nitafanya nini? Nitafanya. Nikamwambia nimekuja na ninakuja kwa sababu tuliwachana vibaya. Na huyo alikuwa amenisaidia sana. Alikuwa ameniamini mimi ambaye sikukuwa nimesoma, akaniamini kurani kampuni ya watu 40 wakiwa msituni. Pesa zote zingepitia kwa M-Pesa yangu, kwa akaunti yangu. Hata hao ndio walifanya nifungue akaunti ambayo niko nayo siku ya leo. So ni watu ambao kwa njia moja ama nyingine walinilea kwa utukufu wa Mungu. Hata license niliyo nayo ya gari nilipata kwao. Na wengine wangekuwa hakuna pesa za lunch, mimi nilikuwa ninaitwa na mke wake na hapo nyuma ninapewa pesa ya lunch. So ninakaa kama wengine sina lunch lakini niko sawa. Lakini unaona sasa nilienda pale tukaongea na yeye, nikamwambia unajua ni ujana. Nikajitetea kiasi, nikamwambia ni ujana, unisamehe, lakini nimekuletea zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Akafurahi sana na akanikumbatia.
Baada ya hapo, wakati nilitoka hapo, sikumaliza mwezi moja, mahali nilikuwa sasa nimeajiriwa, nikakuwa mkubwa wao. Tupigie Bwana makofi. Iko hivyo. Kuna maombi mengine kuya approach ni magumu, lakini utafanya nini? Kama ni barabara unahitajika utengeneze laini yako na Mungu iwe mzuri, ni heri unyenyekee, upungue, Mungu aongezeke kwa maisha yako, ufike kwa destiny yako. Acha kubeba watu bure. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako uwe mkubwa ya kwamba unaweza kuachilia watu. Bwana asifiwe. Ni kweli umefanyiwa, ninakubali. Lakini ambia Mungu kuwa sasa hii maombi ya hii wiki, ambia Mungu aponye moyo wako. Aponye, uachilie hao watu ambao walikukwaza. Wewe unataka kwenda mbinguni. Na ile njia Mungu atakuongoza. Kama mjinga, unajua sasa vile tunafanya, ukinenewa na Mungu, unaanza kuambia watu. Wanakuambia mimi siwezi. Mjinga. Sasa wanakupea power na wao maisha yao inaendelea. Yako inarudi nyuma kwa sababu wewe utimizi vile Mungu anakuambia. Sio hao wameambiwa, ni wewe umeambiwa. Na ndiposa huwa ninasema hata nani huyu alioga katika Wafalme wa Pili 5 kuanzia mstari wa kwanza, alikuwa anaitwa jemedari, huyu alikuwa anaitwa nani? Naamani. Sio wote walikuwa na ukoma walioga kwa Yorodani. Si ni Naamani peke yake. Si kulikuwa na wengi walikuwa na ukoma, lakini uponyaji wa Naamani ulikuwa ndani ya Yorodani. So wewe unataka tuende na wewe tukapanguzwa na Yesu, tuwekelewe matope yetu kwa macho yetu yako ione. Lakini Mungu hataki hivyo. Wewe anataka kama uko na ukoma uingie Yorodani upone. Hata wale walipona ule wa macho na Bartimayo, si wote walikuwa na upofu, lakini uponyaji ni tofauti. Kuna kila mtu ana njia yake ya Mungu. So wewe Mungu anapokuelekeza katika njia yako, wewe hata kama ni kama Ibrahimu na ujui kwenye Mungu anakupeleka, bora unajua uko peke yako. Juu tena ukiwa peke yako ukifikisha 90 ujue uko peke yako. Utakuwa umepoteza sana. Bwana asifiwe. Ukijua uko na Mungu, hata kama barabara ni ngumu, wewe pitia hiyo peke yako. Hata wakati unalia wengine wanaona kama wewe ni mjinga, hiyo barabara pitia, kule mbele itakufikisha kule Mungu anataka. Ndiposa tunaambiwa tusamehe kama vile yeye hutusamehea. Biblia inasema na usitutie majaribuni. Pia unaomba Mungu akusaidie ili majaribu mbalimbali. Unajua watu wengine wanasema hata sijui vile niliingia kwa hii majaribu. Unajua mimi nimekuwa mwalimu wa vijana, wamenitesa sana. Hiyo ni neema ambayo Teacher Rusi, Mungu akubariki. Hii huduma ukiwa na ya vijana lazima uwe na moyo kubwa. Unajua mimi nilikuwa ninapata message saa 6 ya usiku, hawaandikagi ati mchana. Sasa mimi nikiamuka wanaharibu programu yangu ya maombi. Nikiamuka usiku kusihasisha sini, ate pole mwalimu, nilijaribu lakini safari ikakuwa ngumu. Mimi na huyu na huyu tumeshikana, na Mungu akubariki, umetufundisha, lakini ni makosa yangu. Unasikia simu irushe juu iangushe chini. Bwana asifiwe. Sasa wamenitatisa. Na hata kama sio kwa hiyo maombi, kwa maombi yako ya kila siku, kijana unayenisikiliza, unaomba kushinda katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Unaambia Mungu, mimi ninaomba kushinda tamaa zote za ujana. Majaribu yote yanakuja ninayaondoa. Wewe uonagi watu wakiomba wanafanya mikono hivi? Shetani wanakuwa wakifukuza kwa maisha yao. Ninakuondoa katika jina la Yesu. Natengeneza mipaka yangu. Leko za dagora tazidi gadora. Bwana asifiwe. Wanapingana vita ili kama kuna majaribu Mungu awalete njia ya kufanya nini? Na njia moja ya kushinda majaribu ni vile mnaingia kwa nyumba ya Mungu kama hivi mumeingia. Mtu anasikia neno la Mungu linampatia mwelekeo wa maisha. Bwana asifiwe. Sio kukuja tu mara mbili kijana. Kama wengine tulikuwa nao wanaingia hapa wanaonekana wananisalimia, nafikiria watu wako kanisani lakini hawako, ni register wamekuja. Sisi hatutaki watu wa register. Na ndio unaona mtu akipata jambo siku hizi lazima nijue ushirika wa mtu, nijue mambo yake kidogo, ili kanisa la Mungu liendelee na kanisa la Mungu lijengwe. Bwana asifiwe. So hapa Biblia inasema ya kwamba tunaomba Mungu ya kwamba atutenganishe na majaribu. Na ndiposa mnaona Yesu baada ya kuomba siku 40, hata shetani alipokuja, Mungu alimpatia njia ya kuondokea majaribu. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba majaribu yale yanatupata kama wanadamu ni majaribu yaliyo ya kawaida, lakini Mungu huwa anatengeneza njia ya kuyaondokea. Bwana asifiwe. So katika maombi yako unaambia Mungu, katika kila majaribu tengeneza njia yangu ya kutokea.
Katika jina la Yesu. Mimi nimekataa kuanguka kwa majaribu nikiwa kama kijana. Mimi nimekataa kuanguka kwa majaribu kama mama, kama mzee. Nipatie kushinda katika jina la Yesu. Hata mambo yale yanakuja yapingane na imani yako, yapingane na jamii yako, Mungu akupatie hekima ya kuyaondokea kwa urahisi. Na namalizia kusema ya kwamba na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Ama uende Mathayo 6:13 tumalizie, 12 13 tumalizie hapo kwa sababu inasema vizuri. Bado ni sala la Bwana. Katika kitabu cha Mathayo 6 aya ya 12. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunazowasamea wadeni wetu. Tuendelee 13. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Utuokoe na yule mwovu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. So hapa ndio niliwaambia wakati mwingine ni lazima mtu aelewe kupigana vita hata katika maombi. Bwana asifiwe. Unakataana na mipango yote ya giza na mipango yote ya shetani kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa kila maombi, kila nguvu ambazo zinaweza kuzuilia maisha yako unazikataa katika jina la Yesu. Hatupigani kwa mwili na damu, wapendwa. Bwana asifiwe. Lakini tunapigana na nguvu na mamlaka, siri ambazo katika kitabu cha Waefeso 6:12, siri ambazo zinataka kukuzuilia. Wewe ukisema jamii yako iendelee, hizo nguvu zinasema haiendelei. Sasa inahitajika mtu atasimama katika maombi na kupigana vita kwa sababu yake, kwa sababu ya ndoa yake, kwa sababu ya jamii yake. Unapigana ndoa. Kama kwenyu hakuna mtu ameshawahi kufaulu, unasema mimi nitakuwa wa kwanza kufaulu katika jina la Yesu. Unapigana vita, unakataana na mambo yote ambayo hufuruta jamii yenu nyuma. Kama kwenyu kuna divorces, unasema kwetu watoto hawa wangu, hata kama mimi nilidivorce, huyu kijana ataoa na watakaa na mke wake. You stand, you declare the will of God in your life. Hey, kiauma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasimama, unatangaza matangazo, unatangazua ile ilikuwa imewekwa na mababu na manyanya. Unayatangazua. Unasema sasa mimi nimefika kama mtoto wa Mungu. Kila sauti sirinena kinyume ya jamii lazima sinyamaze. Kila ukuta ambao umesuiria maisha yangu, kama ya Jeriko ilianguka, hata hii yangu itaanguka kwa jina la Yesu. Hii roho ya umasikini lazima niishinde katika jina la Yesu. Hii roho ya umasikini lazima niiangushe katika jina la Yesu. Hii roho ya kulemewa hata kulipa nyumba na school fees, unamenyana nayo mpaka unaiweka chini kwa utukufu wa Mungu. Hata utajuaga wakati school fees inalipo kwa sababu utakuwa unalipa excess. Lakini itahitajika mtu ataelewa siri ya kupiga magoti yake na kutafuta Mungu. Hata Januari mpaka Disemba, hata kama bado haujaona kitu, unasema kama ule mtumishi wa Elisha, nimeona tu kangume kanatoshana ngume nimeona kawingu kanatoshana ngume ya mwanadamu. Elijah anaamuka anasema bado kutanyesha. Kama nimeweza kulipa hii tamu nusu, hata hii mwaka yote nitalipa katika jina la Yesu. Unaanza kutangaza ushindi, sio kutangaza kushindwa. Unatangaza kushinda katika jina la Yesu. Unatangaza kushinda kwa maisha yako, kushinda kwa watoto wako, kushinda kwa jamii yako, kushinda kwa vita yako. Na hapo ndio niliambia watu asubuhi, jameni, kuwaga na muda wako na Mungu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine huwa ninasema siendi kazi, ninaenda kutafuta Mungu. Bwana asifiwe. Ninasema leo hapana, si ati nina shughuli nyingi leo, leo nimetenga ni kutafuta Mungu. Wakati mwingine usiku ninasema hapana, hii nyumba yangu nitaifanya leo nyumba ya maombi. Mimi ninalala kwa sababu nimeelewa umbali ule Mungu anaweza kukupeleka, hakuna mwanadamu anaweza kukupeleka. Na mimi ndio ninaomba siku ya leo unayenisikiliza, Mungu aachilie neema ya kuomba juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Mambo mengine yanakupinga ni kwa sababu na wewe umekataa kuwa mtu wa maombi. Bwana asifiwe. Ninapomalizia niseme ya kwamba kuna watu wengi ambao wamesema jambo ambalo nimelisikia kwa wakati mwingine. Tuko busy. Bwana asifiwe. Kuna watu tumekuwa busy, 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 tunakosa nafasi ya kumtumikia Mungu. Mwingine anasema ako busy kiwango ya kwamba hata nafasi ya dakika 5 ya kuomba hawezi. Nikiuliza hapa tu kwa uzuri, niulize ni nani ambao hufuatanisha maombi kuanzia Monday mpaka Sunday?
Utapata ni wachache. Wengine walikuwa wakiomba zamani lakini walilemewa. Bwana asifiwe. Ni kweli unaweza kuwa busy. Hata na mimi niko busy sana. Wakati mwingine hata nikifungua simu hatuwezi kuongea na wewe. Lakini hata katika hiyo schedule yangu busy, kabla nikuwe busy, kuna wakati nilikuwa napata nafasi ya kuwa na baba yangu. Hata leo nikiwa busy ninafunga mambo yote, ninatafuta kuwa na relationship mzuri na Mungu. Ninaomba Mungu kwa sababu ni nani ataweza pasipo na Mungu? Bwana asifiwe. So mimi ndio ninawaambia kuna hii kitu imesema busy. Mnasema busy, mtu kama Danieli, soma historia ya Danieli. Danieli alikuwa prime minister. Bwana asifiwe. Yeye alikuwa mtu mkubwa, mshawishi mkubwa kwa serikali ya siku hiyo ya Uajemi ama Babylon. Bwana asifiwe. Na ukisoma katika Danieli 6 mlango wa 10, hebu soma Danieli 6 mlango wa 10. Utaona kitu hapo Danieli anasema. Wakati alikuwa Danieli aya ya 6 mstari wa 10. Tusikie hapo watu ambao huwa wanasema ati tuko busy. Na mtu akikuwa na shida ama awe mgonjwa ataweza kukaa nyumbani hata miezi 3. Lakini siku moja ama madakika ya kuwa kwenye uwepo wa Mungu imekuwa iwezi patikana. Lakini jameni, tutafute nafasi na Mungu. Ile kitu unatafuta hapo, ukikuja ukutane na Mungu, utapata ile utatafuta miaka 10 hapo, utaipata na siku moja. Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tutenge bali nafasi yetu na Mungu. Biblia inapomalizia inasema Danieli aya ya 6 mstari wa 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukubali kukabili Yerusalemu. Akapiga makogoti mara 3 kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu. Sasa hapa ndio ninataka tuseme kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Kumaanisha Danieli aliomba wakati aliambiwa atarushwa kwa tundu la simba, ama ilikuwa desturi yake ya kuomba. Danieli alikuwa mfalme na ni mtu mkubwa. Danieli alikuwa prime minister, mtu mkubwa. Si ni mtu alikuwa busy sana. Si ni mtu kama saizi tunaweza sema ni kama mdogo wa rais. Si ni mtu alikuwa na schedule yake ni maofisi na nini. Lakini hata hivyo yeye alikuwa na muda wa kutafuta Mungu katika maombi. Sioni kuna mtu ako na shughuli nyingi kuliko Danieli hapa. Lakini yeye alitafuta Mungu kwa mara ngapi? Mara 3. Mimi nataka ujiulize swali siku ya leo. Kwa maisha yako ni mara ngapi huwa unatafuta Mungu? Bwana asifiwe. Tunatangaza maombi hapa, watu hawapatikani kwa sababu ya shughuli nyingi. Na ni vizuri, lakini shughuli kuanzia Januari mpaka Disemba. Lazima tuelewe siri ni nini ambacho huwa kinapatikana kwa Mungu tunapoomba. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoomba, si unaona Danieli alipoomba si aliokolewa kutoka kwa tundu la simba? Lakini siri ni ya kwamba yeye alikuwa na safari na Mungu ya kuomba. Mwathani tolea wali, kama vile ulikumbuka Danieli ukamtoa kwa tumbo la simba, hata na mimi unitoe kwa hii majaribu. Wewe umekuja hiyo siku. Danieli, Biblia inasema alitembea mara 3 kwa siku akiomba Mungu, akiambia Mungu, bado ni wewe uliniweka kwa hiki kiti cha ukuu, lakini hata sasa ijulikane wewe ni Mungu katika hii nchi. Bwana asifiwe. Maisha ya maombi, maisha ya maombi. Bwana asifiwe. Sio wakati umeshiba, hata wakati uko na saidi, hata wakati hauna, maisha yako ikuwe ni ya maombi. Bwana asifiwe. Wakati mwingine hata na mimi ni mwanadamu ninapungukiwa, lakini nimeelewa kuna mahali huwa ninaenda ninajazwa, kuna mahali huwa ninaenda ninapokea, kuna mahali ninaenda ninapata neema ya kunisaidia kuendelea. Kule watu wengine hawakufika, mimi nikafika kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaomba neema ya maombi kwa maisha yenu. Na kama ulikuwa ukiomba ukawacha kuomba, Bwana asifiwe, kuanzia siku ya leo Mungu awachilie neema uendelee kuomba katika jina la Yesu. Kama ulifika mahali ukakuwa ukiomba, ukaona maombi yale nimekuwa nikiomba ni kama Mungu hayasikii, ukawacha. Niliwaambia hata na mimi siku moja kuna wakati niliomba nikaona kana kwamba Mungu anisikii. Hata wakati mwingine nikajiachilia kwa kiti yangu nikasema hata hiyo kanisa siwezi enda. Wacha nikuambie, tunaweza kufika hapo kama wanadamu, lakini hata tukifika hapo tutaendelea kumshukuru Mungu wa wokovu wetu, na tutaendelea kumtazamia, tutaendelea kumngojea na kujua hatima yetu kama wanadamu iko kwa mikono ya Mungu.
Unaweza kuwa umechekelewa sana kwa sababu unaonekana wewe kwako hauwezi kusaidika, lakini leo nina habari njema. Kwa sababu ya kutafuta Mungu, wewe utasaidika katika jina la Yesu Kristo. Utaingia kwa vitabu vya kumbukumbu katika familia yenu, watu waliotumiwa na Mungu kubadilisha jamii katika jina la Yesu Kristo. Mimi ninakuombea siku ya leo katika jina la Yesu ya kwamba Mungu awaachilie neema ya kuomba katika maisha yako katika jina la Yesu. Mbingu yako ya kuomba ifunguke katika jina la Yesu. Kile kilikuwa kimekusuiria na roho ya kuomba sasa tunakiondoa. Tunaomba neema ya Mungu inayopatia mtu nguvu ya kuomba wakati wa asubuhi, wakati wa mchana, wakati wa usiku katika jina la Yesu Kristo. Mimi ninaomba siku ya leo ya kwamba Bwana atakuinua tena katika jina la Yesu. Mimi ninaomba ya kwamba Bwana ataponya jamii yako katika jina la Yesu. Hata tunapoingia wiki ya maombi, ninaamini ya kwamba Bwana atakuhurumia, Bwana atakusaidia katika jina la Yesu. Sisi tutaomba kama vile Danieli aliomba, hata simba hasikuweza kumuumiza kwa sababu ya neema aliyokuwa ameibeba. Sisi tutaomba kama vile Peter waliomba, wakati alikuwa katika gereza, hata wanafunzi wakashikana na kuomba, nayo minyororo ikakatika kwa sababu ya hiyo nguvu ya maombi. Sisi tutaomba kwa jina la Yesu. Sisi tutaomba kama vile Esther alisimama na kuomba kibali kwa mfalme, na kwa sababu ya kukuomba Bwana ukafungua mbingu na Esther akapata kibali kwa mfalme. Sisi tutakuomba Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu, na wakati wote watu wanaomba unafanya mambo yasiyo ya kawaida. So, wachilia neema ya kuomba kwa moyo wangu, kwa jamii yangu katika jina la Yesu. Kama ulikuwa umekwama, kuanzia siku ya leo pata neema ya kuomba katika jina la Yesu. Na utakapokuwa unaomba, Biblia inasema tuombe na yeye atatupatia, tutafute na yeye tutafute tutapata, tubishe na tutafunguliwa. Nami ninaomba siku ya leo unapoomba kwa sababu ya jamii, kwa sababu ya kazi yako, kwa sababu ya watoto wako, Jehova Mungu wa mbinguni aliye Baba wetu akatimize haja yako katika jina la Yesu. Kama unanisikiliza na ulikuwa ukienda kanisani lakini ukakwazika, ukasikia ya kwamba kana kwamba hakuna Mungu, siku ya leo ninakuambia kuna Mungu. Rejea katika nyumba ya Bwana na uendelee kumtumainia katika jina la Yesu. Na kushukuru Bwana na kuinua siku ya leo katika jina la Yesu. Hawa watu ambao wamenisikiliza siku ya leo, katika mitandao, hata katika redio, ukapate kuwabariki na kuwatenda mema. Neema yako Bwana ikashuke juu ya kila mmoja wao katika jina la Yesu. Kama kuna mgonjwa, tunatuma uponyaji wako katika jina la Yesu. Kama kuna yule ameinama, tunaomba ukapate kumuinua katika jina la Yesu. Kama kuna yule amefika mwisho anasema nitajinyonga, nitajiua, siku ya leo tunamuombea akaishi kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yeyote amesikiliza ujumbe siku ya leo, hata mahali hapa Bwana, ninaomba ukakutane pamoja na yeye. Awezekana Bwana hawezi kunifikia na kuniambia mambo anayopitia, lakini siku ya leo ninatuma nguvu zako zibadilishe maisha yake, nguvu zako zibadilishe biashara yake na kazi ya mikono yake katika jina la Yesu. Nguvu zako Bwana siwaachilie uponyaji kwa ndoa yake, nguvu zako Bwana siwaachilie uponyaji kwa maisha yake, kwa watoto wake. Rekozedigo zadora tarido mazadora rekozadori tazoda komazeri dobalina kotazadora komazi gora renori gazeni garoni mazeda. Tunakuomba ya kwamba Bwana, kwa wiki hiyo ya maombi, wale watapatikana hapa mchana, wale watapatikana asubuhi, wale watapatikana usiku, naomba ya kwamba utawaachilia neema, utawaachilia neema ya maombi siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili, katika jina la Yesu. Nazo pingamizi zote ambazo huinuka wakati watu wanaomba, tunasiondoa katika jina la Yesu, tunasiondoa katika jina la Yesu. Hata zile attacks ambazo huinuka wakati watu wanaomba, tunapingana nazo katika Jina la Yesu, watu wawe na ushindi katika mahali pao pa maombi katika jina la Yesu. Watu wainuliwe, watu wajengwe katika jina la Yesu. Kusiwe na uzito katika maombi wanapoomba. Rigozedi gozadora darona rekozadori katozidigarona. Neema ya Bwana ishuke juu ya kila moja katika jina la Yesu. Kile unahitaji Mungu azidi kukutimiza kwa maisha yako. Kama umepungukiwa, Mungu akakujaze. Kama umefika mwisho, Mungu akalete tumaini kwa maisha yako. Kama unauliza maisha yangu yataenda aje, lakini mimi ninakuambia siku ya leo, kwa sababu ya maombi haya, Mungu atatengeneza njia kwa maisha yako katika jina la Yesu. Uwe hapa unanisikiliza ukiwa mjane, wewe endelea kumwamini Mungu. Mungu ni mwaminifu kwa watoto wako katika jina la Yesu. Kama unanisikiliza na hauna wazazi, Mungu anakupenda na anakufikiria mawazo mazuri. Kama unanisikiliza na unapitia kwenye changamoto za familia, mimi ninaamini Mungu ya kwamba neema ya Bwana itashuka kwa maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.